Lakini niseme tu ndugu zangu, mswada huu kama alivyosema Mheshimiwa Wenje, maridhiano haya ni ya muhimu sana na ya msingi, kwa sababu ukiyasoma yana appeal na ndio msingi mkubwa wa maendeleo. Lakini kwa bahati mbaya kama alivyosema, kwa nchi yetu na bara zima la Afrika, hili ndio tatizo na ndio changamoto kubwa tulionayo katika continent. Lakini kabla hatujaenda kwenye continent au kabla hatujaenda kwenye nchi, values na principles zinaanzia kwenye family. Unapokuwa na weak father, unakuwa na weak society. Ukiwa na weak father, una weak family. Ukiwa na weak family, una mtaa dhaifu. Kwa hiyo tunapozungumzia haya masuala haya hayaanzii juu. Na ndio maana msemaji aliyopita Mheshimiwa Mkosamali anazungumzia haya masuala yana appeal, kwa sababu huku juu yanaonekana mazuri, lakini tukienda huku chini yanaonekana hayajakaa vizuri. Ukizungumzia swala la values, haya ni maadili ya msingi. Tukijiuliza wote kwa pamoja, kabla hatujaenda kwenye makubaliano ya haya na nchi zingine, maadili ya msingi katika taifa letu ni nini? Kama unaweza kusema, kwa kumbukumbu zangu naona wakati wa Mwalimu kidogo kulikuwa na maadili, kulikuwa na core values za taifa. Leo tukisimama hapa tunaposema tunalizia haya kwenye nchi zingine tunashirikiana. Naangalia katika Afrika jinsi Afrika ilivyoanguka, ni nchi mbili tu mpaka leo ambazo zimerizia, zingine zote hazijafanya, na Tanzania imekuwa ikisuasua kwa sababu kwanza kama taifa hatuna core value. Values ndio roadmap ya maisha yako, unataka uende wapi, kipi unakataa na kipi unakubali, kwa sababu kwenye maisha lazima ujue unataka nini na hutaki nini. Kwa hiyo haya mambo kabla hatujaenda huko mbele ni swala kujiangalia wenyewe kwenye maofisi yetu. Mambo mengi amezungumza Mheshimiwa Lissu kwenye maridhiano haya. Ukiangalia tunatuma watu wanaenda kulizia hiyo mikataba, lakini kimsingi Mheshimiwa Kombani uliyetuletea mswada huu, amini maridhiano haya, kimsingi ni yapi yanatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi? Yapi yanatekelezwa? Haki za binadamu zinakiukwa, uadilifu maofisini haupo. Mheshimiwa, naomba unilinde, naona Assumpta hapa anani
Kuendelea, ongea na mimi, usiongee na mjumbe huku, ongea na mimi hapa.
lakini unilinde kidogo. Naona hatulii, yeye Tanzania ni chifu whip mheshimiwa.
Ongea na kiti,
Kanuni zinasema hivyo mheshimiwa. Labda kama tunavunja kanuni wote tunaweza kupiga kelele tukitaka, lakini atulie.
ongea na kiti, wewe endelea.
Ninachoweza kusema, haya yote ambayo maridhiano haya yanakuja, tunasema bado tunarudia kwamba hii ni political gimmick. Nataka muonyeshe kwenye ulimwengu kwamba Tanzania sasa, kwa sababu inaenda kwenye uchaguzi, nataka ionekane kwamba inalinda haki za binadamu, kuna good governance, wakati haya mambo yote hayapo. Tumeshuhudia hivi karibuni viongozi wakubwa wa vyama, Mheshimiwa Profesa Lipumba anapigwa hadharani, na huku mnasema mnalizia mambo ya good governance ambayo kimsingi hampractice. Lakini kwa bahati mbaya tuna bunge ambalo kazi yake ni kuzomea. Tukienda kwenye mambo ya msingi hatusomi kwa pamoja tukaona yana faida gani. Mfano mzuri hapa ndani ya bunge tulipitisha sheria ile ya fire. Leo wabunge wote tunanungunika hapa kwa sababu ya mambo ya kusema ndio na kuitikia. Leo ukienda kwenye makanseli yetu tumeambiwa majengo yote ya umma. Kwa mfano pale mjini kwangu Iringa kuna shule zaidi ya 40 tunaambiwa tulipie. Wananchi wakitaka kujenga nyumba lazima waende fire walipie 200,000, ambayo ina encourage ujengaji holela. Ni kwa sababu ya kupitisha mambo kama haya hovyo hovyo kiushabiki bila kuyasoma. Kwa hiyo tunaposoma, wenzenu wamedadavua, wamechukua muda. Mheshimiwa wa kambi ya upinzani hapa ametoa vifungu vya katiba vinavyokinzana, lakini watu hapa bado mnazomea, hamtaki kukubali. Hiyo good governance katika nchi yetu iko wapi? Unaweza kusimama ukajidai kwamba kuna good governance. Wapinzani tunapigwa mabomu tunapotaka kutoa uhuru wetu wa kujieleza. Hiyo good governance iko wapi? Alafu tunaenda kwenye jumuiya za kimataifa, tunataka tuonekana kwamba sisi tuko vizuri. Mnasema look, tunalizia hii mikataba, wakati kimsingi katika nchi yetu hivyo vitu vyote havipo. Nimezungumza mwanzoni kwamba ukitaka haya mambo yaende vizuri unaanzia na ngazi ya chini. Values ni roadmap. Kama hujui unakokwenda, kila njia inaweza kukuchukua. Taifa letu ukienda ndani, miundombinu haijatengenezwa vizuri, watu hawa hawajaandaliwa, hawajafundishwa core values za taifa hili ni nini. Mpaka tusimame hapa tunasema tunataka tuwe na principles, values and principles. Sisi wenyewe kabla hatujaenda katika continent tunasimamia nini? Na ningeomba Mheshimiwa Selina Kombani, haya maswali aliyokuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye hotuba tupate majibu ya kina, sio majibu ya ubabaishaji.
Kwa sababu mikataba mingi na miswada mingi hapa tunaipitisha kiushabiki, hatusomi. Kama mtu ana hoja, tangua hizi hoja alizozizungumza mheshimiwa wa kambi ya upinzani, tuone amekosea wapi. Lakini kimsingi kama nilivyosema mwanzo tena, hatuanzii kule, tunaanzia huku ndani. Hiyo good governance iko wapi? Watu hizo ethics kwenye makazi ziko wapi? Kama tungekuwa tunafanya hivyo, vyombo vyote vipo. Wamezungumza wenzangu hapa, ukienda polisi hawasimamii sawasawa na kazi zao zinavyotakiwa. Ukienda mahakamani hivyo hivyo, ukienda maofisini hivyo hivyo, watu hawazingatii taratibu hizo. Sisi kama taifa tuna kipi ambacho tunakipigania, ambacho tunajivunia kwamba taifa letu tunasimamia hivi? Kwa hiyo mfanyakazi wa umma yeyote anaposimamia ofisi ya umma, hivi ndivyo tunavyosimamia, na this is what is expected from him or her. Yapi tunasimamia katika nchi yetu? Tunakuja na ngonjera nyingi na kupiga kelele nyingi. Nilichotaka kusema, ili tupate MPs wazuri ni lazima tuwe na societies nzuri, lakini ili tuweze kuwasimamia watendaji, kwa mfano sisi wabunge, ili tuwe na haki ya kuwasimamia watendaji hata wanapoenda kwenye mikataba hiyo, ni lazima kwanza sisi wenyewe tuwe bora, tukione hata tunachokisimamia. Mara nyingi tukienda huko majimboni mpaka huwa tunaanza kushangaa, wabunge wengine wameanza kushangaa hata hizi sheria ambazo zimeletwa kwamba zilitungwa lini, wakati wote tulikuwepo hapa. Na nimekutana wakati mwingine na watendaji mpaka wanatucheka, wanasema wabunge wa bunge la Tanzania na madiwani bwana, wanachoweza kukosoa kwenye makablasha wanayoleta sana sana huwa wanakosoa jina kama limekosea na wanakosoa spelling, ndio wanachoweza, lakini kujadili content hamna. Na hili ndio jukumu letu sisi hapa, tujadili content, madhara yake ni yapi, wapi tumeshindwa na tunatakiwa tufanye nini. Tusifike hapa tufanye mambo ya funika kombe mwanaharamu apite. Wenzangu wamezungumza, sheria hizi sio tatizo, sheria zipo nyingi, tumeziona sheria kila mahali, mmefungia kwenye makabati nyingi, hazitumiki, ziko nyingi. Mwisho wa siku tumeishia kulindana, tumeishia kuwekeana wigo, tusikosoane. Zingekuwa hizi sheria zenyewe tulizonazo kama zingekuwa zinafanya kazi, watu wengi wangekuwa na adabu, nchi yetu ingekuwa imesonga mbele. Lakini kinachofanya uchumi wetu ushuke chini, uwe drag down, ni kwa sababu hizi sheria hazitekelezwi, na hazitekelezwi kwa sababu wale wanaopaswa kusimamia hizi sheria hawana maadili. Hawa wanaopaswa kusimamia kwanza wenyewe hawana values,